Ukiyawekea imani, watu wanaweza wakakuchukulia wewe ni mjinga na ni mtu wa tofauti, lakini isikuzuie wewe kuendelea kuweka imani. Unaweza ukawa umeweka imani kwamba mwaka huu hautaisha, lazima nihakikishe nimehamia kwenye nyumba yangu. Mwaka huu hautaisha, lazima nihakikishe nimeingia kwenye ndoa. Sijui ni imani ngumu ya aina gani unaweza ukaweka, lakini ninachotaka nikusemeshe ni kwamba imani yoyote ile utakayoiweka, hata kama ni ngumu na watu watakucheka, usiangalie watu wanavyokucheka. Yairo mtoto wake alipokufa alienda kumwita Yesu amfufue. Yesu alipokuja alisema huyu mtoto hajafa, amelala. Watu walimcheka Yesu, watu walimcheka Yairo, wakafikiri ananena uongo. Lakini Yesu alipoingia alimuamsha yule mtoto, na wote waliomcheka waliona aibu. Kwa mpendwa, usiangalie watu wanaokucheka kwa ajili ya imani uliyoiweka. Endelea kuweka hiyo imani. Yesu atakapokiamsha hicho kitu, watu wote waliokucheka watajua ukuu wa Mungu wako. Na ndiyo maana usikate tamaa kwa sababu unachekwa leo, ila endelea kuamini.